Kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize amefika katika Baraza la Sanaa BASATA, kwa maana Baraza la Sanaa Tanzania, na amezungumza mengi sana kuhusiana na kila ambacho kilitokea between kwa kati yake yeye na Ibraah, msanii ambaye alikuwa katika lebo yake ya Konde Gang. Na yeye mwenyewe alizungumza akati anamwachia akasema kwamba sasa yuko free na vitu vingine vingi sana. Sasa leo kupitia Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana BASATA wameposti picha wakiwa pamoja na Harmonize. Before Harmonize aliitwa wote wawili kwa maana wao kufika katika kusuluhishwa na vitu vingine kama hizo, lakini Harmonize alikuwa haonekani wala kutokeza. Kwa hiyo ikawa inaleta yale maneno kwamba inawezekana Harmonize labda na kinyongo, labda kuna vitu ambavyo viko sawa between kwa upande wake yeye, na ndo maana labda alikuwa haonekani. Lakini leo final na yeye pia ameonekana na amezungumza vingi sana. Of course BASATA wao hawajazungumza chochote, wameshare tu zile picha kwamba Harmonize amefika BASATA na vitu vingine kama hivyo, lakini hawajatuambia ni kitu gani ambacho Harmonize alienda kukifanya. Lakini kwa upande wake Harmonize yeye amesema kwamba hayakuwa matatizo ya Ibraah yaliyompeleka pale, lakini ilikuwa ni mambo tu ya kazi zake. Of course katika ile video kwa maana ya picha ameonekana pia akiwa na meneja wake Kedmon Mapana, kwa maana mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania alikuwa pale pia na baadhi ya viongozi wachache wa BASATA. Kwa hiyo ukaona ni namna gani ambavyo ilikuwa ni issue ambayo ni sensitive sana, labda katika career Harmonize walitaka pia na wenyewe labda wazungumze ya kwao, lakini still Harmonize pia alijaribu kuongea na waandishi wa habari, na moja vitu ambavyo alizungumza pia akasema kwamba Mungu atalipa kila ambacho amekitenda kwa Ibraah, kwa sababu akasema kwamba unasema kuna ile kauli ya kusema kwamba utavuna ulichokipanda. Kwa hiyo yeye anasema kwamba alichokipanda kwa Ibraah ndio hicho ambacho atakivuna. Kwa hiyo naamini kwamba yeye kumwachia Ibraah na kusamehe zile pesa bilioni 1, sio kwamba yeye ni tajiri sana, lakini anaamini pia ipo siku ambayo Mungu atamrejeshea katika kile ambacho amekitoa kwa Ibraah. Kama amepanda mabaya basi atavuna mabaya, na kama amepanda mema ama mazuri kwa Ibraah basi atavuna yale mazuri ambayo aliyapanda kwa Ibraah. Of course amezungumza mambo mengi sana Harmonize, lakini makubwa kabisa ni yale of course kuhusu swala zima la yeye kuendelea na wasanii Konde Gang. Harmonize amesema kwamba finally Konde Gang kuko na happy, vitu vingi vizuri vinaendelea kwa watu wawe karibu, na pia anamtakia maisha mema Ibraah, aendelee pia na career yake ya muziki na mengine mengi pia. Naambia naye katika sehemu ya comment pia una feel aje baada ya kuona hii kitu Harmonize amerelease, naweza kuzungumza pia kwa upande wake, kwa sababu tulikuwa wanasubiri sana kwamba yo baada ya yote bana, mbona Ibraah ameenda BASATA lakini Harmonize hatujamuona. Okay, final pia na Harmonize pia naye kwa upande wake ameenda na amefunguka ya kwake pia. Naambie baada ya issue kuiona vyote vilivyotokea, una maoni gani katika hili hapa? Hii ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Victor Madaha. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kazi zote ambazo tunazi upload hapa. Asante.